Ya ishi kubwa zaidi kibongo bongo this time round, nazungumzia saa ambayo ameivaa mkali wa Bongo Fleva Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz. Of course siku chache ambazo zimeweza kupita nyuma, mkali wa Bongo Fleva Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz ameonekana kuvaa saa yenye gharama ya shilingi milioni 290 za Kitanzania, akisema kwamba amenunua maalum kuweza kujipongeza baada ya kupata mtoto wa kiume na mwandani wake Tanasha Donna. Of course Mondi aweza kuonekana amevaa saa hiyo, ambapo watu baada ya kufanya uchunguzi wa ndani na wakina sana imejulikana kwamba ni aina ya Patek Philippe Rose Gold. Kwa mujibu wa video ya Instagram aliyoiposti kwenye Insta Story yake ya Instagram, Mondi alinunua kwa gharama ya shilingi milioni 13 za Kenya, ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 290 za KTZ. Kupitia story hiyo, Mondi alisema ya kwamba kimekawa saa hiyo ni kwa ajili ya kujipongeza mwenyewe, si ndivyo? Kutokana na saa hiyo ambayo ilitengenezwa kwa muda wa miaka 5 na Patek Philippe huko Geneva, Uswizi katika miaka 1839, baadhi ya vyombo vya habari nchini Kenya vilibua madai kuwa rangi ya saa ambayo ameivaa, rangi ya saa ya aina ya Patek Philippe Rose Gold Original inatofautiana na hiyo ambayo ameweza kuivaa Mondi. Hata hivyo, vyombo hivyo vilienda mbali zaidi ya kutumia maoni baadhi ya wachangiaji kwenye mitandao hiyo ya kijamii ambayo inaonyesha tofauti saa hiyo ina tofauti kubwa sana. Ukitizama vizuri ile saa Mondi ina rangi ya blue bahari, tofauti na Patek Philippe Rose Gold Original ambayo ina rangi ya dhahabu. Alisema mmoja wa wafuasi wa Mondi kwenye picha aliyoposti kwenye ukurasa wake wa Instagram inaonyesha akiwa amevaa saa hiyo huku akiwa amechuchumaa mbele ya gari aina ya Rolls Royce Phantom ya rangi nyeusi. Of course gumzo lingine ni kwenye bei ya saa hiyo, ambapo kwa mujibu wa tovuti mbalimbali inaonyesha kuwa mbali na bei ya shilingi milioni 290, pia zipo saa za Patek Philippe ambazo zinatofautiana na aina na bei zake hadi kufikia shilingi bilioni 25 kwa saa moja. Pamoja na kutazama kwa kina aina ya saa hiyo aliyonunua Mondi, jina la saa za aina nyingine zilizozalishwa na Patek Philippe pia ipo ambayo imeshika namba 7 duniani katika orodha ya saa ghali na zenye ubora zaidi. Pia tafiti za masuala ya saa zinasema kuwa vitu vitatu muhimu vya kuzingatia kuhusu ubora na gharama ya saa hizo. Kwanza ni saa yenye thamani ya juu, sharti iwe na sehemu zilizoundwa na mawe yenye thamani ya juu kama vile almasi, platinum, dhahabu na mawe kutoka anga ya mbali. Pili, saa hiyo lazima iwe imechukua muda mrefu sana kuitengeneza na iwe na uwezo kufanya kazi bila hitilafu ya mara kwa mara. Tatu, saa hiyo pia lazima iwe na uwezo kipekee wa kutekeleza majukumu yake mbali na kueleza wakati. Hivyo ndivyo vipengele vitatu muhimu ambavyo vinajirudia katika orodha ya saa 5 ghali zaidi duniani kulingana na jarida la saa ghali zaidi ya Alex. Ni dhahiri kuwa Mondi amenunua saa zilizo katika kundi la saa bei ghali zaidi duniani kwa sababu mbali na Patek Philippe Rose Gold aliyonunua msanii huyo kwa shilingi milioni 290, pia kuna Patek Philippe Reef 1518 Wrist Watch ambayo inauzwa shilingi bilioni 25.2 na imeshika namba 7 kwa saa ghali zaidi duniani, wakati saa aina ya Patek Philippe Henri Gravers Pockets inayoshika namba 5 inauzwa shilingi bilioni 55.1 kwa mujibu wa jarida la Alex inatolewa mwaka huu. Of course, saa Patek Philippe hutoa aina mbalimbali za saa ghali zaidi duniani, kwani saa hizo ziliweka rekodi hiyo kwa kipindi kirefu sana. Kwa mfano, saa aina ya Patek Philippe Henri Geneve Pocket Watch inatengenezwa mwaka 1933 mahususi kwa ajili ya mmiliki wa benki Henry Graves. Mtengenezaji wake Patek Philippe amesema ilimchukua miaka 5 kukamilisha saa hiyo kipekee zaidi. Aina hiyo ya saa imejijengea sifa kubwa kuwa saa pekee duniani yenye uwezo wa kutekeleza majukumu 24 kwa wakati mmoja. Saa hiyo iliundwa kutokana na dhahabu yenye ubora wa karati 18 hadi mwaka 2013. Hakuna saa yote ile ambayo imeweza kushinda ubora wa saa ambayo of course imeweza kuvaliwa mpaka hivi sasa. Of course hiyo ni kutoka Us Media. Kama kawa, call me 7 Instagram, call me 723.